Akizungumza na ZBC, Waziri wa Biashara na Viwanda Balozi Amina Salum Ali amesema sera ya serikali ni kuanzisha viwanda ili vijana wapate ajira na kuinua uchumi wa nchi. Amesema kiwanda hicho kimekaa muda mrefu hakifanyi kazi na sasa hivi tayari wameshakabidhiwa kampuni ya Basra kutoka Kenya kukisafisha kwa kutia dawa ili kutoa sumu zilizomo.
Kiwanda kilikuwa kimekaa muda mrefu hakijafanya kazi, lakini baada ya kumkabidhi mwekezaji mwingine, sasa hivi kama kipindi cha miezi miwili hivi tangu tumemkabidhi ile mwekezaji. Kwa hiyo nitaka nipate mrudisho, nijue wamefikia wapi, yani kutaka kujua mpaka sasa hivi wamefikia wapi, wana matatizo gani, changamoto zipi zinakusumbua, kwa sababu ndio sisi kile kiwanda ni kiwanda cha mkakati kwa Zanzibar,
Aidha, Balozi Amina amesema ameshafanya utafiti wa kiasi cha maji na umeme utakaoweza kutumika katika maeneo ya kiwanda hicho na wiki ijayo taarifa zote zitakamilika.
kwa sababu kile kiwanda kinatumia maji mengi. Kwa hiyo walisema kwamba wanataka wapate maji ya uhakika, kwa hiyo wataka wachimbe kisima chao, lakini pia waunganishwe na hii system ya ZAWA. Lakini pia ilikuwa swala la umeme, kwa sababu umeme unatakiwa sehemu mbili. Umeme unatakiwa wakati wanajenga, wanafanya repair ile nyumba, lakini pia na umeme unatakiwa ule wakati wa kiwanda kifanya kazi.
Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, Fatma Mzee, ZBC.